Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, bado tupo na mrembo Neila ambaye watu wengi wanapenda kumuita Mwarabu. Okay, kwa nini unapenda kukuita Mwarabu?
Nahisi ni color. Yes, rangi. Sidhani kama kuna kitu kingine. Yeah.
Na wewe una enjoy kuitwa Mwarabu?
Of course, yani sio na enjoy, ndo watu wameshazoea kuniita hivyo. Yes. Kwa ukiwa unasikia sikia kitu au unaitwa hilo jina mara kwa mara unazoea. Nishazoea. Naona kawaida tu.
Okay. Umesema ulifanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia ukafanya kazi na Lava Lava. Nataka kujua vipi upande wa pili, ulishaifanya kazi yoyote na Harmonize au ulishaifanya kazi yoyote na msanii yoyote ule wa Konde Gang?
No, sijawahi kufanya nao kazi. Yeah, kabisa.
Okay. Kwa nini hujawahi kufanya nao kazi? Walikutafuta ukakataa au hawajawahi kukutafuta?
Ah, hapana, sijawahi kuongea nao nahisi, sijawahi.
Okay. Na vipi ikitokea Harmonize anataka kufanya kazi na wewe, utakubali, utakataa, nini kitafanyika?
Ah, it depends, inategemea, sijajua, lakini ikitokea ndo nitakuwa ninajibu, ila kwa sasa no comment.
Diamond Platnumz amekuwa akishindanishwa na Harmonize kupitia kazi zao za mziki. Unahisi ni sahihi Diamond Platnumz kushindanishwa na Harmonize?
No, sio sawa.
Kwa nini?
Yaani kiuhalisia sio sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia Diamond, hizi kelele haziingii kweli. Ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa sana, alafu sidhani kama kuna mtu wa kumshindanisha naye kibongo bongo. Simaanishi kwamba wengine sio wasanii wazuri kama nilivyosema before, lakini Diamond ni mtu ambaye cha kwanza Harmonize yule ni kama baba yake. Mtoto hawezi kushindana na baba hata siku moja. Kwa muache tu, sio sawa kabisa kumshindanisha naye, tena wanamkosea sana.
Kivipi wanamkosea?
Wanamkosea heshima kwa sababu ni two levels tofauti, huwezi kuwalinganisha. Level ya Diamond na Harmonize ni vitu viwili tofauti, kwa sababu as we all know kwamba Harmonize ndo alitolewa na Diamond na tunalijua hilo. So leo huwezi kuja kumshindanisha hata kidogo, sio sawa.
Mziki wa Harmonize hauwezi kushindana na mziki wa Diamond, au Harmonize amezidiwa kimziki na Diamond na ndio maana unasema haitakiwi Harmonize ashindanishe na Diamond Platnumz? Hebu tuweke wazi.
Of course Diamond amemzidi sana Harmonize. Ya, akamzidi sana tu. Ndo maana nasema kuwashindanisha sio sawa. Sio sawa kabisa. Kuna watu wa kuwashindanisha na Harmonize, lakini hajafikia level ile ya Diamond, hapana, bado.
Unahisi sasa Harmonize anatakiwa ashindane kimziki na msanii gani wa Wasafi?
No, siwezi kuongelea kuhusu hilo sana. Hapana, ila wapo wa level yake. Wasanii wengine wa level yake, lakini sio Diamond.
Na ambao wanamshindanisha Harmonize pamoja na Rayvanny, bado naona wanakosea.
Siwezi kusema ni sahihi au sio sahihi, lakini tukiangalia Rayvanny anafanya mziki mzuri sana. Pia Harmonize anafanya mziki mzuri. Kinachomata ni mziki mzuri ili kazi ziendelee, tufikishe mbali mziki. Lakini sidhani kama issue ya kushindanishwa ni sawa, kwa sababu wale wote tukiangalia ni watoto wa baba mmoja, ile ni zao moja la Diamond. Kwa issue ya kushindana kwa kweli mi sioni kama ni sawa.
Ikitokea Ndani ya siku moja umepokea simu mbili. Simu moja ni kutoka kwa Harmonize na simu nyingine ni kutoka kwa Rayvanny. Wote wanataka ushiriki kwenye video zao ambazo zinashutiwa kwa siku hiyo moja tu. Ni sehemu gani ambayo wewe utaenda utaona hii ni cancel, hii niende? Hebu niambie.
Kwa siku moja. Wote ni wasanii wazuri. Yes, wanafanya mziki mzuri na ninapenda, lakini to be honest, nitaenda kufanya kazi na Chui. Yes.
Kwa nini Rayvanny?
Ni msanii ambaye anafanya mziki ambao mimi nauelewa. Yeah, tofauti na kuelewa mziki fulani ambao unaishi, kwa sababu mimi nina nyimbo ambazo za Rayvanny za nyuma, lakini mpaka leo nazisikiliza. Yes, kwa hiyo kwa sababu ni choice ni moja, yeah, nitaenda kufanya kazi na Chui.
Nitajie wasanii watano ambao unaona wanafanya vizuri sana Bongo. Wasanii wa kiume, I mean.
Wa kiume. Wengi wanafanya vizuri of course, lakini kuna Diamond. Lion is number one. Yes, Lion, Simba. And then wapo wengine tofauti nao. Kuna wasanii wazuri kina Mbosso, Lava Lava, Mario, Mabantu. Yeah, wengi tunawakubali. Yeah.
Unahisi ni kitu gani hakijakaa sawa kwenye mziki wa Bongo Flava?
Kitu ambacho hakijakaa sawa na kinafelisha kiukweli kwa asilimia kubwa ni kiki. Ya, tukiangalia kama hapa mfano mzuri hapa katikati hapa nyuma, ilitokea wasanii wanaimba nyimbo za kujibizana, kila mtu anamdisi mwenzie. Nafikiri huo muda wangeutumia kufanya mziki mzuri, wakafurahisha watu, kazi zikaendelea, kwa sababu mziki ni kazi, ni biashara. Ya, hicho kitu kinakwamisha sana. Ya, alafu pia kitu kingine, bifu za wasanii, kuna kukoseana, lakini wanatakiwa wajue kwamba ile ni kazi, wasionyeshe yani bifu zao zipo waziwazi nje nje kabisa. Hicho kitu kinafelisha kwa sababu kinakwamisha umoja, unajua. Yeah, kwa sababu wanamuziki wote ni familia. Changamoto zinakuja na ushindani unakuwepo, lakini hawatakiwi kuwa wanaonyesha kwamba tofauti zao zipoje. Hicho kitu kinakwamisha sana.
Nini siri ya urembo wako?
Kujipenda cha kwanza. Yes, ukizungumzia kujipenda it means kuna matunzo. Unajua una deserve nini, u deserve nini. Yeah, hicho ndo kikubwa.
Okay. Kwa siku ni kiasi gani cha pesa kinatumika kwenye urembo wako ili kuendelea kukufanya uwe mrembo kila siku?
Pesa za kawaida tu ambazo wanatumia watu wengine. Unajua unaweza kuwa na pesa lakini matumizi hujui. Na pia unaweza kuwa na pesa ya kawaida ila unajua kuitumia. Yes, kwa hiyo ni pesa ya kawaida, isiwatishe watu. Lakini tu ni the way mtu una maintain. Yeah, hivyo tu.
Okay. Nataka uchague kitu kimoja. Kutokula siku tatu au kurudiana na ex wako. Kipi utaona kiko sahihi
Bora nisile siku tatu. Bora nisile siku tatu.
kuliko kurudiana na ex wako?
Yes, bora nisile siku tatu.
Ni ubaya gani ambao unakumbuka ulishawahi kutendewa na ex wako?
Mengi tu, lakini si unajua love is blind, is blind always. Yani mtu unakuwa ukiwa kwenye mapenzi huoni mtu kama anakufanya kitu cha tofauti. Yes, kwa hiyo baada ya kumove ndo unakuja kuona kwamba hey, huyu mtu alikuwa ananikosea sana kumbe. Yes, kwa hiyo nimekuja kuona hata kama mimi nilikuwa na makosa yangu, lakini pia naye alikuwa na ya kwake.
Nilikuona umeshiriki kwenye video ya Sukari ya Zuchu. Okay, kwa mara ya kwanza unashiriki kwenye video ya Zuchu, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana. Yes, kwa sababu ni kitu kikubwa. Zuchu ni msanii mkubwa.
Sio kwamba ni msanii mkubwa tu, pia ni msanii mzuri. Yes. Alafu ni mtu ambaye na appreciate anachokifanya. Yeah, kwa ilipotokea nilifurahi, to be honest, nilifurahi kwa sababu pia kupitia hiyo Sukari imeniongezea vitu vingi. Imenifanya nimepata vitu vingi tofauti na mwanzo, kwa sababu ni nyimbo ambayo pia imekuwa kubwa, imeenda sana. Kupitia hiyo nimepata fursa nyingi nyingi za kazi.
Okay. Ilikuweje mpaka ukafanya kazi na Zuchu hiyo ya Sukari? Ilikuweje? Hebu tuhadisie kiufupi mpaka imetokea tunakuona kwenye video ya Zuchu Sukari.
Connections. Unapokuwa unafanya kazi unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mkaka ambao ni is my brother, yuko Wasafi. Alinipigia simu akaniambia, bwana kuna video kesho. Kwanza aliniuliza utakuwa free kesho? Nikamwambia yeah, kuna nini? Akaniambia kuna video, kama utakuwa na muda uje tukafanye. So kiukweli nilichukulia kiupana sana, kwa sababu models ukiangalia wapo wengi, mtu paka anakupigia simu, it means kuna kitu ameona inside you, you got something special. So hivyo nilifurahi. Yeah.
Okay. Ni